Maandalizi ya mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati yanaendelea nyumbani kwake eneo la Sabata, eneo bunge la Kiminini. Maandalizi haya yanaendelea huku kamishna wa kaunti Gideon Oyagi akitoa onyo kwa yeyote anayepanga kuvuruga hafla ya mazishi, akisema yeyote atakayepatikana atakabiliwa. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliyeitembelea familia hiyo aliahidi kuwa serikali itampa Chebukati mazishi ya heshima na hadhi kuu.
Trans Nzoia tumejulikana kwa kuwa na goons na tuko na amri ya kutosha. Ikiwa siku hiyo utakucha ati wewe kwa sababu unafuata mwanasiasa fulani, mimi najua yule askari nimepatia Mheshimiwa Bisau, mimi najua yule askari nimepatia huyu mheshimiwa. So siku hiyo wewe kucha kama wewe, ingia kwa mazishi na urudi nyumbani.
Mr. Chebukati, you all know the kind of life he led. A nice, quiet, respectful life, isn't it? I know you are going to do that for him. There is no doubt about that.
Chebukati amekuwa mzalendo halisi, amefanya kazi mzuri Kenya hii. Peke yake ndiye amekuwa chairman wa IEBC, amesimamia 3 presidential elections, 2017, baadaye 2017 Oktoba, alafu 2022. Na hiyo kazi yake yote alifanya bila madoadoa. Kawaida kwa kura, ula anaanguka, anakasirika, ula anapita, anafurahi.